1, 2, 3.
Umoja wa Afrika umetangaza kusimamisha uanachama wa Mali ikiwa ni jibu kwa hatua ya wiki iliyopita ya jeshi la nchi hiyo ya Afrika Magharibi kufanya mapinduzi dhidi ya serikali ya mpito. Taarifa iliyotolewa Jumanne tarehe 2 Juni mwaka 2021 na AU imesema kwamba jumuiya hiyo ya kibara itawawekea watu mahususi vikwazo iwapo utawala wa kiraia hautarejeshwa nchini humo. Baraza la Amani na Usalama la AU limeeleza bayana kuwa umoja huo unawataka viongozi husika wachukue hatua za haraka na za makusudi za kurejesha uongozi wa mpito wa kiraia, vinginevyo utawawekea wahusika wa mapinduzi hayo vikwazo. Siku ya Jumapili pia, Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS ilitangaza kusimamisha uanachama wa Mali baada ya jeshi la nchi hiyo kufanya mapinduzi ya pili ndani ya kipindi cha miezi 9. Katika mapinduzi hayo ya siku chache zilizopita, maafisa wa jeshi la Mali waliwatia nguvuni rais na waziri mkuu wa nchi na kuwapeleka katika kambi ya jeshi nje ya mji mkuu Bamako, hatua iliyosababisha mzozo wa kisiasa katika nchi hiyo ya magharibi ya Afrika. Kanali Assimi Goita, kiongozi wa mapinduzi ya kijeshi nchini Mali Agosti mwaka jana na kisha kuteuliwa kuwa makamu rais, sasa amenyakua madaraka na kujitangaza kuwa rais mpya wa serikali ya mpito ya nchi hiyo, kitendo kilichobarikiwa pia na mahakama ya katiba ya nchi hiyo siku ya Ijumaa. Huko Asia, Uchina itabadilisha sera yake ya idadi ya watu ili kuruhusu raia kuwa na watoto watatu. Kulingana na habari katika shirika rasmi la habari la Uchina, Kamati Kuu ya Chama cha Kikomunisti cha Uchina imeamua na nanukuu, kusaidia wanandoa ambao wanataka kupata mtoto watatu, mwisho nukuu. Katika taarifa iliyotolewa baada ya mkutano huo ulioongozwa na Rais Xi Jinping, ilibainika kwamba sera hiyo mpya inakusudia kuboresha muundo wa idadi ya watu wa Uchina, kukabiliana vyema na shida ya idadi ya watu waliozeeka na kudumisha faida ya rasilimali watu. Uamuzi huo unaashiria mabadiliko katika sera ya mtoto mmoja ambayo Beijing ilipitisha mnamo mwaka 1980 kudhibiti kuongezeka kwa idadi ya watu. Sera ya mtoto mmoja iliyotekelezwa nchini Uchina tangu miaka 1980 ilikuwa imepunguza sana ongezeko la idadi ya watu na maendeleo ya uchumi wa nchi na ukuaji wa miji. Walakini, baada ya muda, kupungua huku kulionekana kuleta matatizo ya idadi ya watu waliozeeka na kusababisha kupungua kwa sehemu ya idadi ya watu wenye umri wa kufanya kazi. Mnamo mwaka 2013, serikali ya Uchina ilibadilisha sera yake kwa kuwaruhusu wazazi wa familia za mtoto mmoja kupata mtoto wa pili. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.